Bismillahir Rahmanir Rahim. Suala la udhu nimeamua kuanza nalo kwa sababu linatuhusu kila siku. Udhu unahusisha vitu kadhaa. Kwanza, nia. Pili, kuosha uso. Tatu, kuosha mikono miwili. Nne, kupaka sehemu ya mbele ya kichwa, na tano, kupaka sehemu ya uwazi wa unyayo kama tutakavyoonyesha kwa mfano. Kwa hivyo nia ni jambo la msingi katika ibada zote, na udhu ni mustahab, ni sunna. Wenyewe ulivyo ni sunna, lakini kwa ajili ya ibada ni wajibu. Nadhani tumeelewana. Wanasema wajibun li ghairihi. Wewe kama huswali si wajibu kuchukua udhu. Kama huna haja ya kushika Qur'ani si wajibu kuchukua udhu. Kwa hivyo udhu ni wajibu kwa ajili ya kingine, lakini wenyewe kama wenyewe udhu ni sunna, mtu akawa saa zote yuko na udhu wake. Sasa nia ni muhimu, na nia si lazima itamkwe, bali nia iko moyoni. Ukitaka kutamka haidhuru, lakini ni kwamba nachukua udhu kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili lipite tu katika moyo wako, yani lipite tu katika moyo wako kwamba unachokifanya ni kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kuondosha vumbi, wala si kwa ajili ya usafi, wala sababu nyingine, kwa ajili ya kujikurubisha na Mwenyezi Mungu. Sasa inapaswa kwanza kuosha uso. Hivi ni vitu wajibu. Vitu vya sunna ni vile vile vya kuosha viganja viwili vya mkono kwanza, kusukutua, ile istinshaq, kuingiza maji puani kidogo. Hivi vipo pia ambavyo ni sunna, si wajibu. Unaweza ukaanza kuosha viganja vyako vya mkono, unaweza ukatia maji kinywani ukasukutua, kutoa mabaki ya chakula, unaweza ukatia puani kidogo ukasafisha pua, lakini si wajibu. Kilichokuwa wajibu ni kuanza uso, na sehemu inayopaswa kuosha katika udhu usoni ni kuanzia juu mwanzoni mwa nywele zinapoota kwenye paji la uso mpaka katika kidevu kwa urefu, na kwa upana ni sehemu inayoingia vidole viwili hivi, kidole hiki na cha katikati. Lakini ulamai wanasema na Saidi anasema kwamba ni aula na ni bora zaidi upitilize zaidi ya hapo, ili kuhakikisha kwamba kweli eneo hili limeingia. Kwa hivyo haitoshi kufanya hivi tu, utapitisha mkono kulia, utapitisha kushoto tena, kuhakikisha sehemu yote hii iliyokuwa karibu na sikio vile vile imefikwa na maji. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Kwa hivyo kwa urefu ni, kwa upana ni sehemu inayokuwa ndani ya vidole viwili hivi. Kwa urefu ni kuanzia mahala palipoanza kuota nywele kwenye paji la uso mpaka katika kidevu. Alafu lazima udhu iwe ni kwa kushusha, sio kupandisha na kushusha, kuvuruga. Iwe utatia maji na kushusha chini tu. Kwa hivyo kupandisha juu na kushusha chini kunasababisha udhu uwe batil. Tumeelewana mabwana? Na hili ni jambo la msingi sana. Kuvuruga kunasababisha iwe udhu wako ni batil, kwamba unazungusha kwenye uso wako vile au unapeleka juu na kushusha chini. Kwa hivyo tumeelewa kwanza eneo linalohusika katika uso. Vile vile kuna suala kama vile mtu kuwa ana uso mpana kuliko kawaida, au ana uso mdogo kuliko ilivyokuwa kawaida, au ana kiganja cha mkono kikubwa kuliko kawaida, au ana kiganja cha mkono kidogo kuliko kawaida. Hukumu yake inakuwaje? Hukumu yake ni kuosha sehemu ya uso kwa kuzingatia mtu wa kawaida anapoosha anaosha maeneo gani. Yani hatakuwa na hukumu maalum huyu, kwa sababu kama mkono ni mdogo, maana yake unaweza ukawa unaishia juu tu.
Ina maana huyu anatakiwa vipi? Afanye udhu wake anapoosha uso kwa kadri ya mtu wa kawaida, watu wa kawaida walivyokuwa wanapoosha wanafikisha maji katika maeneo gani. Nadhani hilo tumeelewana. Lakini pia linamuingiza mtu ambaye ana kipara pengine kimesogea nyuma sana, au ana nywele zilizosogea mbele sana kuliko kawaida. Kwa hiyo nywele zake zimesogea mbele pengine karibu mpaka na macho, au nywele zake ziko nyuma sana, ana kipara. Huyu vile vile atatakiwa katika kuosha atizame sehemu ya juu ya paji la uso ambayo lau angekuwa hana kipara nywele zingekuwa zinaanzia hapo. Sisi tumeelewana eh? Pale ndipo atakapoanzia katika uso. Kwa hiyo pale atateremsha maji yake mpaka katika kidevu. Hili nadhani pia liko dhahir, limeeleweka. Kwa hivyo ikiwa wewe bwana una kipara, isiwe kwamba utaanzia kule nyuma kwenye kipara unaosha uso tu. Hapana. Utafanya kawaida tu. Na watu wamefurahia kipara. Kipara Imamu Ali alikuwa nacho. Na wengine wengi wanavaa kofia wanavyo. Naam bwana, kwa hiyo tumeelewana mpaka hapo. Na ikiwa mtu anahisi kwamba katika uso wake kuna kizuizi kinachoweza kuzuia maji yasifike katika ngozi, na haya matarajio yakawa yanaingia akilini, ya kiakili. Yanaingia akilini vipi? Pengine alipaka mafuta, anajua alipaka mafuta, au anajua alifanya kazi fulani ambayo uso wake ungeweza kuingiwa na kitu ambacho kingeweza kuzuia maji kuingia. Yaani asiwe ni matarajio tu ambayo hayana msingi. Mafuta ya mgando mazito yanapopakwa katika ngozi ya mtu huwa yanazuia maji kufika katika ngozi, yanaishia juu. Sasa ikiwa una ihtimali hiyo ambayo ni aklani au aklai ambayo inaingia akilini kwa sababu ulipaka mafuta wewe, basi kwanza hakikisha umeondosha kizuizi hicho. Kama ni sabuni, nawa uso na sabuni, ondosha yale mafuta, kisha ndo uchukue udhu, kwa sababu sharti la udhu ni maji kufika katika ngozi. Lakini hapa napenda kuongeza jambo moja halijasemwa katika fiqh. Kuna watu wana miili ambayo ngozi zao zinatoa mafuta. Yaani anaweza mwili wake ukajaa mafuta japo hakupaka mafuta, sio mkavu, mpaka yakajaa kiasi kwamba akishika hivi mwili unateleza. Vile vile ni aula aoshe, kwa sababu kinachotakiwa ni maji kufika katika ngozi. Hayo ni masala ambayo nadhani yako dhahir, yako sawa sawa. Vile vile anasema Sayyid, ikiwa mtu atashuku kwamba je, maji yamefika katika ngozi au hayajafika, mujarradi wa shaka, kama hapakuwa na kizuizi chochote kabla ya hapo, hukumu itakuwa ni kwamba maji yale yamefika, hatojali ile shaka. Atafanya kitu kinaitwa istishabu, atakokoteza ile hali ya tangu nyuma kwamba hapakuwepo na kizuizi chochote, kwa hivyo kwa nini ashuku? La, kama palikuwa na kizuizi na anajua kulikuwa na kizuizi, kisha akachukua udhu, kisha akashuku kwamba je, maji yamefika hajafika, kwa maana nyingine kile kizuizi niliondosha au sikuondosha, atatakiwa aondoshe kile kizuizi kisha ndio achukue udhu, na kama alichukua arudie kuchukua udhu tena. Vile vile inapaswa haipaswi, sio wajibu kufikisha maji katika nywele au tuseme ndevu ambazo zina ukubwa wa kiwango ambacho si cha kawaida. Vile vile na hizi za pembeni, sijui mtaziita ni masharubu, ni hizi za hapa sharafa mnaziita.
Zikiwa ni ndefu sana kiasi ambacho si cha kawaida, ndevu zikawa pia ni ndefu sana mpaka kifuani, si za kawaida, sio lazima kwamba maji yaende mpaka mwisho wa ndevu. Lakini zikiwa za kawaida tu ni wajibu kwamba ziwe zimepitishwa maji za kawaida kiasi ambacho hata ukizishika namna hii pengine hazitoki upande wa pili au zinatoka kidogo. Kwa hivyo nikiwatizama watu wote hapa tuliokuwa, lazima tupitishe maji katika sehemu yote ya uso na ndevu tulizokuwa nazo. Wote nikiwatizama hapa. Taban kuna wale wanaokuangua na tutakuja kuona hukumu yake ni nini, na wako wengi vile vile. Haijuzu mabwana kukuangua vile, lakini tutaona kama tutaendelea inshallah. Kwa hivyo masala hayo nadhani yako wazi. Naam. Kwa hivyo inapaswa kuosha kuanzia juu kwenda chini na si chini kwenda juu au kulia kwenda kushoto au kuzunguka. Lakini ili isidiki kwamba umeosha, kipimo ni nini? Kipimo ni ya kiwango cha maji yanayoweza kutiririka. Yaani mkono ukiwa na maji ambayo ukiosha uso au mkono au kiungo kingine cha kuoshwa, maji hayawezi kutiririka, hii haiitwi kuosha, ni kupaka. Kwa hivyo kama mtu anaulizia wingi wa maji, basi wingi wa maji ni kiasi cha kwamba yakiwekwa yanaweza kutiririka. Tumeelewana? Sasa uso unaoshwa mara ngapi? Unaoshwa mara mbili. Lakini hizi mara mbili ni wewe mwenyewe nia yako. Yaani mara ya kwanza ni wajib, ya pili ni sunna, ya tatu ni bid'a. Kwa mujibu wa fiqh Ahlul Bait. Ama kwa wengine sio bid'a, ni jaiz, bali ni sehemu katika udhu. Pengine kuna watu wanaosha mara tatu katika sisi. Kwa hivyo tunaosha mara mbili tu mabwana. Lakini nia yako sasa, unaweza ukachukua maji hata mara tatu mara nne, ukaweka ukatia usoni, ukamwagia usoni au hata mkononi kama tukifika katika kuosha mkono, lakini nia yako ikawa ni mara ya kwanza hiyo. Kwa hiyo ukamwagia maji, ukageuza uso kidogo, ukamwaga maji, kisha ndio ukateremsha mkono. Nia yako ikawa ni mara ya kwanza hiyo. Hiyo ni jaiz, inajuzu. Nadhani tumeelewana hapo. Kisha ukaingia mara ya pili, ukachukua maji ukamwagia, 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 kisha ukateremsha mkono kulia, kushoto, nini, ukapitisha maeneo yote. Inajuzu hivyo na itahesabika ni mara mbili kwa nia yako. Na hili labda niingilie katika upande wa mkono kabla hatujafika. Yaani unaweza ukachukua maji ukamwaga kwenye mkono wako mara moja, mara mbili, mara tatu, hata mara 10, kisha ndio ukahesabu moja ile. Hiyo ni jaiz. Tumeelewana hapo inshallah. Sio wajibu kufikisha maji katika sehemu ya ndevu au hayo tuliosema kwamba ni sharafa, ambayo yani si wajibu kufikisha maji sehemu ya ngozi ambayo haionekani kwa kufunikwa na ndevu. Nadhani tumeelewana kwamba lazima maji yafike mpaka yakute ngozi, yapenye mpaka kwenye ngozi. Inatosha tu zile ndevu zikawa zimeingia maji ya kutosha. Tumeelewana katika hilo inshallah. Katika upande wa uso tumemaliza. Haya ni masala ya udhu upande wa uso, na kuosha ni mara mbili. Upande wa mkono, upande wa mkono tunaanza mkono wa kulia. Na mkono wa kulia una mahala pa kuanzia na mahali pa kuishia. Pa kuanzia ni kwenye hivi vifundo viwili, tunaviita ni vifundo, si ndio? Fundo mbili mpaka katika ncha za vidole. Lakini maulamai wamesema kwamba anayetawadha apitilize juu kidogo ya fundo mbili kuhakikisha kwamba zenyewe zimo ndani ya udhu, ili kupata uhakika kwamba Nazo zimefikiwa. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo utapitisha juu kidogo ya fundo mbili kwenda mpaka katika viganja vya tuseme ncha za vidole vyako. Na udhu vile vile katika upande wa mkono ni kuanzia juu kwenda chini. Kwa yule aliyevaa pete iliyobana anahisi kwamba inaweza kuzuia maji kufika, anapaswa aivue au aitingishe wakati wa kuchukua udhu ili kuhakikisha kwamba sehemu yote imefikwa na maji. Vile vile hakikisha hakuna kizuizi kama mafuta mazito au kingine chochote kile ambacho kinaweza kuzuia maji yasifike kwenye ngozi. Na idadi ni ile ile mara mbili. Ya kwanza ni wajib, ya pili ni sunna. Na vile vile unaweza ukamwaga zaidi ya mara moja maji, kisha ukapitisha mkono ukahesabu ni moja, kisha ukamwaga tena mara nyingi ukakusudia ni mara ya pili, ukapitisha mkono ukamaliza. Hii unaweza ukafanya katika mkono wa kulia na wa kushoto sawa sawa. Nadhani tumelielewa hilo.
Hapo hapo kwenye kunyunyizia maji, sema kwa nia yako.
Naam. Naam.
Sasa ikiwa utachukua maji alafu utanyunyiza mkono ukaenea kwa nia kwamba ni mara moja, kisha ukachukua pasina kuushika, je, inakuwa ni jaiz?
Taban, swala lako hilo tuliweke pembeni kidogo. Tutazungumzia aina ya udhu ambao ni wa kuzamisha viungo. Hii haihitaji upitishe mkono. Nadhani tuliachie ili ifikie wakati yake, alafu tutazungumza kwamba huu ni unaitwa alwudhu at-tartibi. Kuna alwudhu al-irtimasi, kwamba unazamisha viungo vyako, hakuna haja tena ya kutumia mkono. Sasa tukifikia wakati ule tutazungumza. Kwa hivyo utaratibu huu ni wa kupitisha mkono, ukahakikisha umefika katika maeneo yote. Kwa wale wakina mama, kupaka rangi kwenye kucha kunazuia udhu, maji kufika katika maeneo husika. Kwa hivyo ni tatizo. Kupaka hina, hina haizuii. Unaweza ukapaka hina na ukafanya udhu wako vizuri. Sawa sawa ni kwenye ndevu zako au ni kwenye kucha zako na mikono yako, haizuii udhu. Kwa hivyo hili kwa upande wa kina mama wawe na tahadhari sana kwamba unapopaka rangi zile zinazuia maji kufika, kwa hivyo udhu hautokuwa sahihi. Kama unapenda sana na ukubali taklifu, wakati ambapo unapitikiwa na zile siku haupaswi kuswali, si wajibu kuswali paka, lakini hakikisha kwamba ikifika wakati ambapo sasa unapaswa kuswali na unatakiwa uoge lile josho kwa nguo. Sasa hiyo taklifi kama unaiweza sawa. Naam. Anayachukua anayapeleka hivi kisha anarudisha? Hapana, lazima uanzie juu kwenda chini. Nadhani tumeelewana. Kuchukua maji hivi unaweza, lakini ni mkono mmoja kwa ajili ya mkono mwingine. Lakini kuwa unayachukua hivi alafu unayarudisha sio utaratibu wa udhu. Utaratibu wa udhu ni kuanzia juu kwenda chini. Tumeelewana hapo inshallah. Naam.
Umalize alafu ndo tuulize maswali.
Ahsant.
Sasa utakuja
Basi msisahau maswali yenu. Inshallah. Kupaka kichwa tunasema mashu rasi, lakini ni kupaka sehemu ya kichwa, sio kichwa chote. Na kupaka lazima kuwe ni kupaka kama ilivyotajwa katika Qur'ani, sio kunyunyizia maji. Ukachukua maji ukayaweka kwenye kichwa mpaka usikie utosi kidogo umeloa. Hapana. Kupaka maana yake ni kwamba hakuna kutiririka kwa maji, si ndio? Na ni lazima kupaka kuwe kunahusisha sehemu ya mbele ya nywele za kichwa, sehemu ya mbele, kwa maana kwamba mtu hapaki huku wala hapaki huku wala hapaki, ni sehemu ya mbele ya kichwa. Kiwango ambacho Kimezungumzwa na maulamai katika kupaka, urefu uwe ni sawasawa na urefu wa vidole. Yaani mtu asianze kichogoni kuja mpaka mbele, bali urefu wake uwe unalingana na urefu wa vidole au kidole. Na upana inatosha upana hata wa kidole kimoja, au inapendekezwa zaidi vidole vitatu kwa pamoja. Vidole vitatu kwa pamoja. Lakini anayepaka kidole kimoja pia kapaka. Sio kama tumeelewana? Anayepaka kidole kimoja kapaka, vitatu pamoja amepaka, lakini iwe ni mbele ya kichwa chake, sehemu ya mbele ya nywele. Yule ambaye nywele zake ziko nyuma sana kwa sababu ya kipara kwa mfano, hatozifata nywele kule nyuma, bali atapaka ile sehemu ambayo lau angekuwa na nywele ingekuwa na nywele. Tumeelewana eh? Lau angekuwa na nywele basi sehemu ile ndio ingekuwa na nywele, atapaka pale. Kwa hivyo huu ni kwa upande wa wanaume. Mkono unaotumika kupaka ni mkono wa kulia, na lazima uanze nyuma kwenda mbele, usianze mbele kwenda nyuma. Na vile vile haipaswi wala si lazima iwe kwamba maji yale yanapakwa yafike kwenye ngozi moja kwa moja, bali ni juu ya zile nywele. Tumeelewana eh? Juu ya zile nywele. Usiende kukagua wewe. Kuna watu wanashaka mpaka achukue udhu kwenye kioo kukagua kwamba yale maji yanakwenda kwenye ngozi au vipi. Sio lazima hivyo eh? Lakini ikiwa mtu katika sehemu yake ya mbele ana nywele nyingi na ndefu kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wakina mama, ana njia mbili za kufanya. Imma azikusanye nywele zake azirejeshe nyuma kisha apake, au azitengeneze mwanya katikati kisha apake, yani aziachishe katikati ili apake, kwa sababu ya ule wingi wa nywele alizokuwa nazo. Tumeelewana katika hilo? Nadhani tumeelewana. Kwa upande wa kina mama, kujaza mafuta mengi kwenye kichwa chako kunazuia vile vile upakaji katika udhu, kwa sababu zile nywele na sehemu ile ya kichwa haitofikiwa na maji, kinga ile ya mafuta itakuwa imezuia. Kwa hiyo utaona lazima urembo wako huo lazima uwe vile vile unakwenda sambamba na sheria, usije ukakunyima kufanya ibada. Au ameweka, wengine wanasema kifusi, amejaza nywele ambazo si zake mpaka ikawa kama vile amebeba mzigo na za kwake hazionekani, hairuhusiwi kuwa atapaka katika kile kifusi, wanasema wengine. Nadhani tumeelewana, na haya ni masala ya msingi sana, hasa kwa wakina mama, kwamba wewe jipambe utakavyojipamba, lakini hakikisha kwamba mapambo yako hayakunyimi kufanya ibada. Kwa hivyo kujaza nywele zile ambazo rangi mbalimbali zile mpaka nywele zako hazionekani, kisha ukapaka juu yake, udhu wako hautokuwa sahihi. Naam. Nadhani katika masala ya kupaka ni mepesi kiasi hicho, yamefahamika. Upande sasa wa miguu. Miguu panatajwa ni miguu, lakini ni sehemu ya juu ya nyayo yako, au tuseme mguu wako, sijui tunasema nini, lakini tuonyeshe kwa mfano ni mpaka kwenye, tumeziita hizi ni fundo mbili eh? Nakumbuka hizi tukiita ni kongo mbili, si ndio eh? Kongo mbili, na hapa kuna mifupa miwili hapa. Nadhani kila mmoja anayo mifupa miwili hii. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kupaka ni sehemu ya wazi ya mguu wako kuishia mpaka katika kongo mbili.
Na unalenga mpaka katika hii mifupa miwili hapa inayojitokeza.
Shekhe, kuna nani hapa tukuone.
Hamuoni? Naam, ni darsa. Kwa hivyo ni hapa mpaka hapa. Tumeelewana? Hapa kuna mifupa miwili ambayo ni mikubwa hapa inayokwenda sambamba na kongo mbili hizi, ndio eneo la kupaka. Masharti ni yale yale ya kwamba pasiwepo na kizuizi cha kuzuia maji kufika. Na labda niongeze jambo jingine ambalo wamelitaja maulama muhimu sana. Unaweza kusema kizuizi, lakini mara nyingine la, ni vumbi ambayo hata yale maji ukiyatumia yataingia katika maji ambayo si safi ya kuchukulia udhu. Tumevuka huko, yanaitwa maun mudhaf, maji ambayo sio safi kwa ajili ya udhu. Baadhi yetu wanafahamu kwa sababu tumeshasoma sana haya. Yani maji yana hukumu na sheria zake, hayatakiwi yawe maji ambayo yametoka katika asli. Kwa hivyo isije ukao ukapaka namna hii maji yenyewe yakabadilika rangi kutokana na vumbi. Kwa hiyo vumbi vile vile ni kizuizi. Sio kwamba ni kizuizi cha kufika maji, kizuizi cha udhu kwa maana ya kwamba kinabadilisha sifa ya maji. Tumeelewana? Katika unyayo, katika mguu taban, afwan, unaanza katika ncha za vidole vya mguu mpaka katika hii mifupa miwili hapa au mishipa miwili. Unaanza huku kwenda huku. Sio lazima iwe ni chini ya vidole, inatosha kuwa sehemu iliyokuwa wazi tu, lakini ni bora uanzie sehemu ya chini kidogo kuhakikisha kwamba vile vidole vimefikiwa. Tumeelewana jamaa? Kinachotakiwa hapa sio kwamba kiganja chako chote inatosha hivi, bali ndivyo ilivyokuwa aula. Nadhani tumeelewana.
Sio vidole vyote.
Sio lazima sehemu yote hii ya uwazi huu iwe imepakwa, sio lazima. Tumeelewana mabwana? Yaani sio lazima udhu wako uhusishe sehemu yote hii mpaka hapa, bali lao nikifanya hivi nimepaka. Tumeelewana mabwana? Lau kama nikifanya hivi tu mpaka hapa tayari nimepaka na udhu wangu unakuwa sahihi. Kupaka ni kichwa na miguu, lakini kwa sharti kwamba usiwe umechukua maji mengine nje ya yale maji ambayo ni umeshachukulia udhu. Yaani wewe umemaliza kuosha mkono wa kushoto, ndio wa mwisho kuoshwa. Ulipomaliza mkono wa kushoto, mikono yako yote ina maji. Mabaki yale ndio ya kupaka kichwani na kupaka miguuni. Usichukue tena maji mengine. Ukichukua mengine udhu wako mbatil. Kuchukua ya usoni au vipi ni pale ambapo maji haya yanayotarajiwa utumie kupaka yakiwa yamekauka, ndio utarudia kufanya mkononi hivi kuyachukua yale ili uweze kupaka kama yatakuwa yamekauka.
Ama usoni.
Utaratibu ni muhimu. Mkononi ndipo unapomalizia uende kupaka, sio? Kwa hiyo unaanzia pale. Kwa hivyo kuchukua maji mengine ukafanya hivi, ukafanya ukapaka, umeharibu udhu wako. Nadhani tunaelewana katika hili. Tumesema tunamaliza alafu ndio tuachie fursa ya maswali. Natizama kama kuna lolote lile la ziada baada ya haya. Haya ndiyo mambo ya msingi. Mengine ambayo tutayazungumza ni masala ya kupaka juu ya kitu kinachoitwa khuf. Hayana utekelezaji sana. Ni mambo ambayo tunaweza kutumia muda sana, lakini utekelezaji wake hauko sana. Ikibidi tutataja katika darsa ijayo. Kitakachofuata ni aina ya udhu mwingine ambao unaitwa ni udhu wa kuzamisha viungo vya udhu. Hili ambalo aliuliza pale ustadhi, inshallah haya tutayasoma katika darsa ijayo. Kama kuna maswali katika haya, bismillah.